Jamani, nimekutana na mashabiki wa Mbeya City kwenye mchezo wao wa leo waliocheza na KMC, wamefanikiwa kushinda goli 3-0. Kipotoshi, Leo umejisikiaje baada ya kushinda mechi yenu?
Yes. Nimejisikia vizuri kwa sababu ni ushindi wetu wa pili unashinda away, lakini tumetoka kupata sare na Yanga, kwa hiyo tuko vizuri kabisa. Nimesikia furaha sana.
Wewe unafikiri nani alistahili kupata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo?
Kwangu walikuwa ni wengi, lakini kwa sababu Mateo Anthony ndo kafunga magoli mawili, kwa hiyo ndo anastahili kuchukua man of the match, lakini Chibada pale katikati kakichafua, lakini bila kusahau Ame huku nyuma pia kaua sana.
Okay, na kuja kuzungumza na MC Mboneke, mchezaji la UEFA. Unafikiri nani angekuwa man of the match kwenye mchezo huu?
Naam kiongozi, naam.
Unafikiri nani angekuwa man of the match wa mchezo huu?
Ya mchezo ulikuwa mzuri kuanzia mwanzo mpaka dakika zote 90. Niseme ambaye haitakiwa kuwa man of the match katika huu mchezo huu ni nanili ni kocha. Kocha kwa sababu yeye ndo amepanga kikosi kizuri ambacho kimetupatia leo.
Kocha lini amekuwa man of the match?
Yeye ndiye amepanga mpira mchezo mpaka hao wamecheza vizuri. Kocha manake.
Wewe umekuona kocha anakuwa man of the match?
We bado una rekodi? Kata!